Sasa namwita Naibu Waziri Biashara Mheshimiwa Kigahe. Jiandae Naibu Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika taarifa hizi za kamati hizi mbili ambazo zimeletwa mbele ya bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna mengi yameongelewa ambayo ni ya kujenga. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwa michango mizuri ya waheshimiwa wabunge, lakini mahususi kwa kamati hizi mbili ambazo zinaendelea kuisimamia na kuielekeza serikali katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, yameongelewa mengi, lakini kubwa ni kuona namna gani kuboresha au kuziwezesha taasisi ambazo zinatoa huduma katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo taasisi yetu ya EPZA, Kamatech, SIDO, TEMDO, TIC na taasisi nyingine ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ukamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachukua mawazo haya ya waheshimiwa wabunge lakini na kamati hizi mbili kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu hayo ili tuweze kuinufaisha taifa hili kupitia huduma zinazotolewa katika taasisi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imeongelewa swala la utekelezaji wa blueprint ambao Mheshimiwa Tarimba amemalizia sasa. Serikali inaendelea kuhakikisha tunatekeleza hilo, lakini tunaangalia na mapungufu mengine ambayo yanaendelea kujitokeza wakati tunatekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, sio kweli kwamba tulifungia katika kabati, lakini tunaendelea kutekeleza hatua kwa hatua. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako liwe na imani kwamba nia ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ni kuona tunaweka mazingira wezeshi na bora zaidi ili kuhakikisha sekta binafsi inakuwa ndio kiongozi katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kumeongelewa mambo mengi kuhusiana na miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa chini ya taasisi zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kufanya bidii na haraka zaidi, lakini kwa weledi, ili miradi hiyo iweze kutekelezwa kwa haraka lakini kwa tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Imeongelewa miradi ya Mchuchuma na Liganga, lakini ususi na viuadudu na mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, tutahakikisha tunatekeleza miradi hii kwa haraka, kwa weledi, lakini kuona maslahi mapana ya nchi yanazingatiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama serikali tunachukua maoni yote na tuhakikishie waheshimiwa wabunge, lakini kamati zetu mbili ambazo zinatusimamia kwamba tutatekeleza maoni yao na ushauri wao na tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia kamati hizi mbili.
Asante.